Shalom, shalom. Leo ni Jumapili, Septemba 26. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody for Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema yaweke mambo sawa kwa neno la kinabii. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari wa 6, nalo linasema, umesikia mambo haya yakinenwa tangu awali, sasa tazama, haya yote yametimia. Nanyi je, hamtayahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa, yaliyohifadhiwa, ambayo hukuyajua. Hii ni katika tafsiri ya Amplified Classic. Unaposoma zaidi neno letu la msingi katika mstari wa 7, utagundua kuwa mambo maalum mapya aliyoyanena Isaya yaliundwa kwa neno la kinabii. Neno linasema yameumbwa sasa, yameumbwa yawe hai sasa kwa neno la kinabii. Angalia Isaya 48 mstari wa 7, tafsiri ya Amplified Classic. Neno la kinabii ni rema ya Mungu, neno analoliweka Mungu kinywani mwako, maneno unayoyasema kwa Mungu. Haya ni maneno au matamshi ambayo Bwana anakupa kupitia Roho wake. Yanakuja kutokea katika kilindi cha ndani ya roho yako. Kumbuka, roho yako iliumbwa kwa neno la Mungu na neno liko hai ndani yako. Angalia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Pia neno logos ya Mungu linalokaa ndani yako linaona, linaelewa na linajua mambo yote. Katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi 13 neno linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Unawezaje basi kuyaleta mambo haya ambayo neno linayaona, linayaelewa na kuyajua ili yatimie? Ni kwa maneno ya kinabii unayoyatamka kupitia Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Biblia inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Hii haitendeki tu katika maisha yako binafsi. Unaweza kuelekeza mwelekeo halisi wa ulimwengu huu kwa neno la kinabii. Kwa mfano, wakati serikali za mataifa, viongozi wa sekta wanapojiunga dhidi ya kanisa, chukua maneno kutoka kwa Roho na yatamke kwa imani. Hatuko kwa ajili ya kunung'unika. Tunajua cha kufanya, kugeuza matukio na kusababisha mambo yaende sawa kulingana na mapenzi kamili ya Mungu. Ametutuma sisi kuwa mashahidi wake na watumishi wake. Mungu ameliweka neno lake ndani ya mioyo yetu na katika vinywa vyetu, na ametutuma kuwa waokozi katika ulimwengu wetu, kama Obadia nabii alivyosema, tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni. Angalia Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. Kupitia maneno yako, maneno ya kinabii, weka mambo sawa katika maisha yako, nyumbani kwako, katika huduma yako, kazi, biashara, jiji na taifa lako. Haleluya! Maungamo. Natamka kwamba Yesu ni Bwana wa yote. Ni Bwana juu ya yote na juu ya kila serikali na mamlaka, na nguvu na ubwana wote, na kila jina litajwalo, si tu katika ulimwengu huu, lakini pia katika ule ujao. Kristo anatawala na kumiliki ndani na kupitia mimi na katika ulimwengu wote.
Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Neno linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 39 neno linasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Na pia katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.